Tuliendelea wiki iliyopita, we checked baadhi ya vitu zinazohusiana na uhakika wa wokovu. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia wokovu, lakini tukastick na how long does salvation last, si ndio eh? Is it everlasting or don't last? Eh? Au ina last until kuna mtu mmoja anaweza kuundo. Tukasema wokovu ni kazi ya Mungu ambao hauhitaji renovation. Haleluya. Ni kazi ambayo Mungu amefanya. It is what God has done. Na kwa sababu ni kazi ya Mungu, Mungu ndiye mwenye nguvu. Tulisoma katika Yohana 10. Actually ule mstari, tukianza leo mstari maarufu ambao ukienda uinjilisti ni rahisi sana kupopa pwa, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yaani hata hitaji kusoma Biblia, ni kama Zaburi 23, ili kila amwaminie asipotee. Unaona? Asipotee. You know, people can say that and don't even mean it. Kila amwaminie asipotee. Kila amwaminie asipotee. Umeona eh? Kila amwaminie asipotee. Eh? Rose, unashangaa? Kila amwaminie asipotee. Akipotea hakumwamini. Kama amemwamini na akapotea, hakumwamini Yesu, aliamini kitu kingine. Umeona? It is straightforward. Uhitaji kutumia magazi juto. Eh? Uhitaji kutumia BODMAS kuelewa ya kwamba amwaminie yeye hapotei. Sawa eh? Kuna versions zinatumia kwamba shall not come into destruction. Amwaminie yeye. Kwa hiyo kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hata neno uzima wa milele na yenyewe ni dense statement, ni phrase nzito, uzima wa milele. Uzima alafu wa milele. Tuliangalia neno wa milele Kiingereza eternal ni, mnakumbuka? Na yenyewe ni everlasting. Actually kuna version haziandiki eternal, zinaandika everlasting life. Unajua mmesoma version mbalimbali, everlasting life. So everlasting, tukauliza how long does everlasting last? Jamani, how long does everlasting last? Umeelewa eh? It is, yani usiache, nasemaga usiache tu akili nyumbani. Read while your mind is okay. Si ndio eh? Tukasema how long does everlasting last? Tukasema ina last forever. Ndio maana everlasting. Maana yake without no end. Actually inaonyesha kwamba ni kitu ambacho ina perpetuate beyond the border of living beings. Haiondolewi na kufa. Na tulisoma kwenye Warumi 8 kuanzia 32, Roman 8:32. Pale Paulo anasemaje? Yeye asiyemwachilia mwana wake wa pekee, atakosaje kutukirimia vitu vyote pamoja na yeye, au mambo yote pamoja na yeye? Alafu akasemaje? Ni nini kitakachotutenga? Nafikiri kuanzia 38 pale. Romans 8:38. Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Basically, ngoja niseme kitu hapa kabla hatujaenda hata. Nafikiri tuichambua kidogo. Neno ukishasema upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu inarifaa nini? Kwa Mungu anakuja kwenye mawingu anasema, I feel you, you know, I love you so much. You people, I just love you. Mwah. Wow. Do you feel that? Yeah, we feel it. Upendo wa Mungu uko describes kwenye neno lake. Umeelezewa kwenye neno lake. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa upendo wa Mungu unapatikana na unadhihirika kwa namna alivyomtoa Yesu akafa kwa ajili ya dhambi zetu. That's the love of God at work. Kwa watu wengine wanasemaga, hivi kweli Mungu ananipenda mimi? Sema, anataka alale usiku asikie Mungu anamnong'oneza, binti yangu nakupenda sana. Ukitaka kujua Mungu anakupenda, angalia alichokifanya katika Kristo Yesu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Haleluya. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako, akafufuka ili ya kuhesabiwa haki. Warumi 4:25.
Kwa kwenye hiyo Roman 8:32 angalia vitu alivyotaja pale. Nataka niseme vitu kadhaa alafu tuingie kwenye sehemu ya leo. Kwenye Warumi 4, Warumi sorry 8. Warumi 8 mistari ya mwisho ile 30 na 38. Paulo, haleluya. Anasema kwa maana nimekwisha kujua. Actually Kiingereza anasema for I am persuaded. Unajua kuwa persuaded? Have you ever got persuaded with anything? Isije kama hamna kitu ambacho umewahi kupersuade kwenye maisha yako yote. Have you ever got persuaded with anything? Mbona hamnijibu watumishi wa Bwana? Eh? Mnaniangalia. Hamna kitu ambacho mna uhakika nacho beyond the reasonable doubt. Nimesema anything. I know salvation is spoken here. Any other thing. Kitu ambacho una uhakika nayo au ubinadamu ni mwingi. Sasa yani mimi nije kufa njaa. That is not possible. I am persuaded. Sasa ngoja kwanza, samahani. Dunia ina mambo mengi sana. That one I'm not persuaded. Okay. But when it comes to salvation, Paul anasemaje? I am persuaded. Si ndio eh? Ninao uhakika. Nimekwisha kujua hakika. That's being persuaded. Ya kwamba wala mauti, angalia vitu anavyovitaja. Si ndio eh? Wala mauti, wala uzima. Death, life. Wala malaika, wala wenye mamlaka. Like angels, principalities. Wala yaliyopo, halo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini. Unajua anaenda kwenye edges zote, engo zote, ili pasibaki na ombwe, pasipo na emptiness. He's covering everything, si ndio eh? Akisema chini anasema na juu, akisema maisha anasema na mauti, anasema na uzima, akasema malaika au wenye mamlaka au wenye nguvu, vilivyopo wala yatakayokuwepo. Things that not the thing present, nor the things to come. Asemaje? Wala yaliyo juu wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote, kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Ndio maana Yeremia aliweka swaga zake akasemaje? Mungu anasemaje? Nimekupenda kwa pendo la milele. I have loved you with everlasting love. You know, this is the love that does not lose value. Si ndio eh? Kwa watu wengine wanapenda watu wakati fulani, yani unaweza kukuta mtu alikuwa anakuspoil, unasema wow, I feel like heaven and earth are meeting together today. Alafu baadaye anasema ah, ndo huyu nini kimebadilika? But when you talk about the love of God, it is the love that does not fluctuate. Si ndio eh? Can men fluctuate in relationship? I'm talking men, maanake human beings. Yes. Does God do that? God has to be different from what? Men. Si ndio eh? Pendo la Mungu ni la milele. Kwa hiyo ni katika upendo wake ndio amefanya kazi yake. Lilo pendo la milele. Asemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. This is the love of God in operation. Kwa hiyo Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka ni demonstration ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Na katika upendo unachotakiwa kufanya nini? Is just to receive. So God gave his love to us by what? The death, and resurrection of Jesus Christ. Mungu ametupenda katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio demonstration of the love of God. Sasa sababu Mungu anapenda kwa tendo, Mungu hapendi kwa maneno. Eh? God do I love you, God doesn't have to say I love you. Kwa kama unasubiria useme Mungu actually, upendo wa Mungu actually ni knowledge base. Ni ufahamu ulionao juu ya kazi yake, sio hisia. Sijasema haugusi hisia, eh? Si ndio, eh? Sijasema haugusi hisia, lakini upendo wa Mungu sio hisia. Okay, naweza nikafeel, ninaweza nikawa najisikia kutopendwa na Mungu. Mwanadamu anaweza kujisikia vitu vingi sana.